Welcome back to another episode. Kama kawaida, you know how we do it. Before nianze, nataka kukumbusha watu kitu ni kama mmesahau. Usitafute madem, tafuta do. Ndio maana unatafuta madem. Ukiwa na do utakuwa unatafuta madem. Utakuwa unatafuta watoto, eh? Shoris. Vitu safi, vitu smart, unacheki. So wewe unatafuta madem badala utafute do. Ndio sasa watoto wakutafute. Inafaa kwa the other way round. Hufai kutafuta madem, unafaa utafute do, ndio madem wakutafute. Okay, not madem, sorry. Shoris wakutafute, unacheki. So usikuwa unatafuta madem. Tafuta do, tafuta chapaa, money na the thing, eh? Ingia huko kwa internet utafute do. So achana na madem. Okay? Sijui kama hiyo imeingia, najua imegonga hapa hivi ikaanguka chini. Anyway, shida yenyu. Ushai realize ukiwa maskini kila kitu kudharau? Kila kitu. Kuna ka video hapa nataka kuwa show. An example of madharau. Bro, ukiwa una do, kila kitu kudharau, eh? Ni kama ukiona kagari kadogo kwa barabara. Bro, kila bus, kila matatu inataka kupita na wewe. Iko like, oh, unafanya nini hapa kwa barabara? Inakupigia mahoni, eh? Watu wako na tudimio wanajua venye nasema. To, okay, not tudimio. Adimio is a big car. Ah, come on, Timo. Yes, you look weak. Kuma nina zako. Unahitaji demio kagari kadogo. So, hawa watu wako na tu, kuna tu tunakaa, wacha nituite kamungu na. Ukiona kamungu na kwa barabara, kamungu na ni kagari kadogo. Bro, kila kitu utaka kupita na wewe. Hata msee wa nduthi, msee wa tuktuk anataka kupita na wewe. Juu sasa, wewe unafanya nini na kagari kadogo kwa barabara wewe? Ka 2 seater, ka 4 seater, na 4 seater imebeba excess. Unacheki. So, ukiona do kila kitu kudharau. Hebu tuone hiyo video. Hey, someone stole my earphones, manze. Whoever went with my earphones, nisipatane. Unanibebeaje earphones? Of all the things, earphones. The pain that I'm going through without those earphones. Wewe mwenye uko na hizo earphones wewe, nisikupate nazo. So let's check this out. Aya, kwenda huko, kuma nina zako. Hii ingine pia nataka kumnyorea. Bro, tafuta do. Iko like, unafanya nini kwetu? Huyu jamaa ameinvent territories za madogi. Street madogi ukaa kwa street. And not dogs, not dogs. Umbwa mwitu. Okay, not umbwa mwitu. Zile umbwa nini? Zinaitwaje? Tutaziitaje? Dogs from Ohio. Low budget bulldogs. Tule tumbwa tudogo. Tule tumbwa fake breeds. Ile breed ya ufala. Kuna hiyo breed fulani hii imeishikua. Utu tumbwa tu kwa street, unajua wenye naongelea, huwezi pata hybrid kwa street. Aje. Utu tumbwa tumezoea kukula shonde. Si mnajua utu tumbwa. Nikaa kupiga, kwanza ukiona do upige hoka eye contact tao, bro, kwisha wewe. Huyo hoka atakusumbua. Ushaiona hoka anafuatana na gari? Bro, you better lazima ubuy. Toa hata kobole, nunua tropical mbili. Bro, kama hutaki eye contact na hoka, vaga shades ama uvae specs, ama ukae mtu amebonda, mtu hataki ufala, mtu ukijaribu kuongeleshwa hivi unaweza piga msee kofi, unacheki. So avoid eye contact na hawkers tao kama una kakir, kama una two coins hapa na pale, achana na hawkers. In fact ukiona hawker hii side unafaa uko umeangalia, uko na mwingine huko, geuka angalie nyuma, hata ili urudi venye umetoka, lakini usipigane eye contact na hawker. Bro, hawker atakusumbua. Kwanza ikuwe hawker mjamaa, jamaa hajaingiza za mbosho hiyo day, bro, utatii. Wewe utatoa maziwa hiyo siku. Kuna hiyo ufala ukiingia kwa mat, kwanza tu mat twa electric. Ah, tu mat twa electric. Okay, tuko fine, tuko chilled. At least unajua haitakuchelewesha. Si kama hizi matatu zingine inasimama stage hadi dereva anasikia kuzima kwanza, mpumzike, mara donda ameenda kunyora. Ah, hizo ziko na adabu. Yeah, big ups kwa hizo electric trains. Keep up the spirit. Msiharibu, msiharibu mkitaka customers. Hivyo venye mmeanza hivyo shikilieni hivyo. Mkijaribu kuanza kuweka ngoma, imagine electric basi ikiwa na ngoma. Ati imewekwa mitungi kaa tatu huko hivyo nyuma. Ai buda. So msichachishe, tulieni tu hivyo venye mko, stay calm.
Be fast, msikue watu wa kusimama simama stage. The best you can do stage ni 30 seconds. 30 seconds ikiisha, chomoka. In fact, 30 ni mingi sana. Ndio at least watu wajuange nikitaka kuharakisha I must wait for an electric train. Uone venye zitajaa hii mtaa. Kila mahali itakuwa tu na electric train. Because hizi basi zingine zinapenda kutubeba ufala. Hawa watu tubeba ufala. Ati comeback ako nayo ni wewe nunua gari yako. Mtaishi kutuambia tununue gari yetu mpaka lini? Mwachane na sisi tafadhali, eh? Tunaelewa hatuna magari na tunataka mtupe service poa. Tutaki mabishano kwa matatu. Mara oh, uliniambia fare ni 30 kuingia hapo hivyo unaniambia ni chwani. Mwache hiyo ufala. Kama mat ni 30 sema ni 30. Chukua 30 kutoka kwa kila mtu. Si ati juu nimeingia sasa sijui fare ni ngapi alafu nikuulize unaniambia fare ni so. So nimeingilia Mlolongo na naenda Kite unaniambia so aje. Msitubebange hiyo ufala bana. Kama mat ni so ache ikuwe so. Kama ni chwani ache ikuwe chwani. Kuna hiyo ufala ati nimepatia nani donda simu anieke namba. Anaeka namba alafu hadi anaenda anaeka amount. Sijakwambia uweke amount, eka namba na uachie hapo. Kutoka hapo hiyo ni kazi yangu. Mimi ndio najua nafaa nikulipe ngapi, unacheki. Cause kuna day nimewekewa so ati na ananiambia eka M-Pesa pin. Kuweka M-Pesa pin nishatuma so, I'm like shit. Mlolongo mpaka Kite. Mkwende huko. Kwanza hebu Kite mwanze kuleta electric buses. Hizo electric buses ziko na kaadabu, ziko na kaadabu plain. So back to our story. So unapata ukiwa umekaa watu wa nyuma kabisa ndio kwa juu, unacheki. So watu wako hapo mbele wako chini. So umeingia na simu yako, bro, ulikuwa kwa DM ya dem ukiwa umetuma ma love emoji kaa saba, kale ka love emoji huwa kana pump hivi. Si mnakaelewa? Haka ka emoji haka. Hako sasa. Umetuma kaa 8, eh? Unacheki hivyo 8 sasa. Bro, hai. Hebu kwanza kuja hapa. Hiyo bado haitoshi. Ingine. Yes. Bro, unatumaje emoji 7 za love heart? So nilikuwa nimekaa hapo juu, so mzee akaingia. So hajapunguza brightness. Unajua kitu ya kwanza ukishakaa kwa mat hivi, kitu ya kwanza ni kupunguza brightness ya simu cause hutaki business yako mtu mwingine aone. So mjamaa akaingia akakaa. So ako like, ana feel kabisa mwenye ako hapo hivi nyuma anaangalia kitu anafanya, unacheki. Ya shawasha simu iko hapo hivyo kwa hiyo nini. Badala hata yeye apunguze brightness ya kuona kila kitu. Mimi nikaona hizo mpaka nikahesabu nikaona ni 7. 7. Huyu msee ningekuwa najua jina yako ningekutaga hapa hivi wewe. Uko na bahati sana wewe. Unatumaje emoji 7, 7, 7 na pengine ulikuwa umetuma punch asubuhi. Ai, tafadhali. So ana feel kabisa. So unaingia una feel, ai, huyu mtu ako hapa hivi juu anaona business nafanya. So what should I do? Punguza brightness. Unaingia kwa brightness sha mpaka mwisho. Alafu kuna hiyo fala ingine unatembea ulikuwa shughuli zako, kwa kile umeshikwa na kiti. Kama mimi nimeshikwa na hii kiti fulani. Hii kiti hii kama hii kibe ukalia. Hii fulani, mnanielewa? Hii office seat. Yeah, hicho kikubwa hicho unakaa unakuwa comfortable. Unaweza chapa show 2 hours mfululizo hivi, hata 3 ikienda saa. Hata you can do a whole day. Ukiwa umekaa kwa hiyo kiti hivi kuna hadi headrest. So ulikuwa unatembea kwa mtaa nini, ukakama cross shop inauza hizo maviti. So unaingia hapo hivyo. Na pengine ulikuwa umeanza kuibajetia. So wewe kwa akili inakwambia hiyo kiti inakaa kuwa thao 7 ikienda sana. So wewe umebajetia thao 7 ama 8. So tuseme uko na thao 10. Tuseme uko na thao 10. Thao 10. So unajua hii kiti nitanunua hii kiti na table at the same time. Unacheki? Hizo ndio zile mabudget wa Kenya tunajipigianga kwa kichwa. Vitu zilipanda bei. Vitu si 200 venye mlikuwa mnadhani. Sasa hii hata kiti ya plastic huwezi nunua. Ka kiti yaka the smallest plastic chair. Yes, tuko na internet hapa, hebu tu Google. Come on, Timo. You know how to type better. Hata Google imenirahisishia price of plastic chairs in Kenya. Yeah, plastic chairs in Kenya. Unaona utu? You see that one? Hiyo sasa. Hii bro. Hiyo. Unaona inatoka how much? 756. Bro, hizi vitu ungenunua na so tatu. So tatu ulikuwa unapata hii kiti. So 4 ikienda sana. Hata ingepita punch. Ona saa hii 700. So unataka kuniambia hiyo kiti utaenda uinunue na thao 10? Uko na akili mzuri wewe. So nikapiga lap. So unafika unapata hiyo display hizo maviti. Unaingia unapata jamaa hapa hivyo ama majamaa ndio unawapataga, hao ndio wanajua kudeal na wewe ikifika kwa bei. Hawana huruma, si kaka dema tu utakaongelesha. Buda. Masaa ile napiga show ni nini? Tulia, tulia napiga show.
Yo yo.
Yo.
Niaje rada?
Niko katikati ya show, ni nini bana?
Oh, umbwa show gani mnashoot? Kwani kila time ni show buda?
Buda kwanza aya aya.
Uko sasa lili unaenda si leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Sasa
Leo niko formless mbaya.
eh?
Labda kesho, labda kesho. Leo niko formless mbaya.
Live.
Leo hata hakuna mtu amenishtua leo. Ama ni masaa ndio mapema, ama ni mapema bado.
Ati? Ati?
So where were we? Nitakumbuka hadi mahali nilikuwa. Tulikuwa tunaongelelea nini? So unafika unaona hizo maviti. Ukiona hizo maviti unapata mjamaa hapo hivyo mwenye anaweza bishana na ikifika time ya bei. Unajua kademu utakakatia kaingia box kakuuzie na pesa kidogo sana, unacheki. Sasa nikauliza huyo jamaa, vipi? Kale kakiti kadogo kabisa, kale okay, kanaka ni office seat but ile office seat low budget, unacheki. Ile ya workshops huko hivyo kwa desks, ama unapata workshop fulani, ka workstations, zile za ma workstations unapata ile secretary ukalia sana sana. Kako na ka headrest kadogo kamejikunja hivi, kamoja hapa hivi kameshikiliwa na kachuma hapa katikati. Hako sasa, hako. Nikauliza bro, na imetumika ni used. Nikamuuliza bro, hii kitu inaweza pata ngapi? Akaniambia 8,000. Nikamwambia bro, wacha ufala, wacha ufala. So nikaanza kumuuliza, naona za kala zingine na za black zote. Naanza kumuuliza, unaanza kuuliza msee, hauna za sasa hii ishapita budget yako. Budget ulikuwa umepiga meza na 10,000. So umeambiwa hiyo kiti pekee ni 8,000. Bro, hata kuna haja ya kuuliza bei ya meza. So unamuuliza una za kala zingine kama red hivi, yellow. So tuko na hiyo tabia sana. Ukiingia mahali bei kushinda unaanza kuuliza, hauna ya green, hakuna ya yellow. Hauna mattress ya pink. Na ni mwanaume mzima mattress ya pink, kuma na zako. So tuache hiyo tabia tafadhali. Tafadhali.